Ruto tumechoka. Wakazi wa Gatundu waandamana kulalamikia barabara mbovu. Na hizo zikiwa ni taarifa ambazo zimetufikia katika vyombo vyetu hivi sasa. Ujambo na karibu. Baada ya kuhudumu katika afisi ya rais kwa takriban mwaka mmoja unusu tangu achukue mamlaka kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa taifa Uhuru Muigai Kenyatta, mambo yanaonekana kuelekea katika hali mbaya huku kukiwa na hali inayoendelea. Utawala wa Ruto ulikuwa umetoa ahadi nyingi kwa Wakenya wakati wa uzinduzi wa manifesto yao, baadhi zikiwa zimetekelezwa na nyingine bado. Hata hivyo, baadhi ya maeneo nchini yanaendelea kuteseka sana kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha nchini kwa kuwa barabara zao ni mbovu. Kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha za El Nino zinazosababisha uharibifu kote nchini, wakazi wa Gatundu Kaskazini pia kijiji cha Uhuru Kenyatta sasa wanajikuta wakikabiliana na changamoto za usafiri huku mvua kubwa ikinyesha katika barabara za mashinani. Barabara ya Mari Kadukumu haswa imekuwa ishara ya mapambano yao iliyoharibika na matope na uchakavu. Waandamanaji wakiwa na vijiti walionyesha kiishara kukatishwa tamaa kwao na miundombinu duni, wakisisitiza ahadi za Ruto ambazo hazijatekelezwa hadi wa leo. Ombi hilo lilirejelewa na hisia za usumbufu, huku mkazi mmoja akitokeza na kusisitiza ya kuwa kuna haja ya haraka ya ukarabati wa barabara hili kuhakikisha kuwa upatikanaji wa huduma za afya na huduma nyingine za dharura.